Wanandoa mjini California ambao walipoteza nyumba yao katika moto wa nyika wa Los Angeles wanasema wamepata matumaini katika kunusurika kwa sanamu mbili kwenye nyumba yao. Moja ya sanamu hiyo ni sanamu ya Bikira Maria na nyingine ni sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Bwana Peter na mkewe Jacqueline Halpin ambao waliishi katika nyumba hiyo kwa miaka 37, lakini waliondoka wiki iliyopita wakiwa na mali chache tu, huku miale ya moto wa Eaton Fire ulipovamia nyumba yao. Waliporudi nyumba yao yote iligeuka kuwa majivu isipokuwa sanamu hizo mbili. Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha wanandoa hao wakiwa wamesimama na watoto wao wakiimba Regina Coeli, wimbo wa Kikatoliki. Tulipofika pale sote tulisimama tu. Ilikuwa ni kushangaza jinsi kila kitu kilivyogeuka kuwa majivu, lakini sanamu ya Bikira Maria na sanamu nyingine ya Mtakatifu Yosefu zilikuwa pale katika hali nzuri. Ilikuwa jambo la kushangaza. Nia yetu haikuwa kwa jambo hili kuenea hata kidogo. Lilikuwa jambo la kifamilia tu, lakini mwitikio kutoka katika jamii umekuwa wa kushangaza na wa kutoka moyoni. Nilipoona hivyo nilipiga magoti, si kwa maombi, lakini pia kwa hisia, Bwana Peter aliambia Fox News. Na hapo ndipo nilipofikiria lazima tufike huko, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa miaka ambayo tulikuwa nayo huko. Familia Halpins walilea watoto wao kwenye nyumba hiyo, wana wavulana watatu, wasichana watatu pamoja na wajukuu 14. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.